Kwa mdau ambaye anatusikiliza muda huu, ni kocha wa aina gani? Of course ni raia wa Ufaransa. Ana umri wa miaka 35.
5.
CV yake alianza ukocha mwaka 2018 na anajiunga na Young Africans kutokea akiwa kama kocha msaidizi wa alikuwa katika klabu ya Mamelodi
8.
Mamelodi Sundowns, yeah.
Sundowns ya nchini Afrika ya Kusini. CV yake of course ina timu nyingi ambazo amepita. Almost Yanga inakuwa timu ya 12 tangu ameanza ile mwaka 2018. Kwa wanayanga saizi ukitaka kumpa taarifa kwa ufupi tu, wamepata kocha wa aina gani?
Yes, jambo la kwanza kabisa ni tukizungumza profile yake kabla ya kwenda kwenye masuala ya kiufundi. Profile ya Romain Folz ni profile ambayo imejitanabaisha kama mwalimu mwenye experience tayari na kazi. Umri wa miaka 35 unaweza ukawa ni gumzo, lakini ukija kuangalia sehemu alizopita unakuja kumpa benefit of doubt kwamba okay, licha ya umri mdogo lakini kazi umefanya ni nyingi, so you have tons of experience. Bahati nzuri amefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Amefanya kazi kwanza kwenye level ya timu ya taifa, ameenda mbali zaidi, amefanya kazi mpaka kwenye level ya mashirikisho, lakini ametoka hapo amefanya kazi kwenye level ya club. Kwenye level ya club tutazungumza Pyramids FC, tutazungumza Masandawana Mamelodi Sundowns, tutaizungumza club kama Amazulu, tutaizungumza club kama Township Rollers, lakini tukija kwenye level ya timu ya taifa tutazungumza kama Uganda, tutazungumza kama Mauritania, lakini kwenye level ya mashirikisho tutaenda kuzungumza shirikisho la soka duniani FIFA, sababu amefanya kazi FIFA kama mtu tathmini wa ubora wa FIFA. Kwa hiyo unaona ni kocha fulani ambaye ana tons of experience, anaweza akaja Young Africans akiwapa kitu ambacho anaweza wakakibeba kuelekea kwenye michuano ambayo wanaenda nayo. Lakini tukitoka hapo sasa tuje tuangalie essence yake kiufundi. Romain Folz ni muumini wa muundo wa 4-3-3. Muundo wa 4-3-3 kwa idea ambayo Young Africans alimaliza nayo msimu vinaendana. Yanga alimaliza msimu kwenye muundo huo wa 4-3-3 chini ya mwalimu Hamdi Miloud. Walikuwa wanacheza kwenye 4-3-3, na hata tukikumbuka mechi ya mwisho dhidi ya Simba, Yanga alicheza kwenye muundo huo wa 4-3-3. Ni muundo ambao uliofanya Young Africans ku maintain balance nzuri sana kwenye maeneo yote uwanjani. Kwenye eneo la defense walikuwa na watu wengi, kwenye eneo la katikati nyuma ile duara ya katikati, nyuma yake pale kulikuwa kuna wachezaji, juu ya lile duara la katikati walikuwa na watu, nje ya eneo la 18 walikuwa na watu, kwenye 18 kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye ni mshambuliaji, halafu kwenye mapana ya uwanja lazima utakutana na wale fullbacks ambao ndio walikuwa wanatumika kama wingers kwenye timu. Ndio maana hata ukiangalia sajili za Yanga sasa hivi, kwa sajili zote anazozifanya Yanga hahusishwi na winga hata mmoja. Yanga anahusishwa na wachezaji wote wa maeneo ya katikati. Angalia kwa mfano Musa Balakonte, angalia Andy Boyeli, tuna presume ni mtu wa katikati sababu sio winga. Angalia sijui kina Kouma wanaingia kwenye ile eneo la katikati. Wachezaji wengi ambao wanahusishwa nao ni wachezaji hao kuja kuongeza idadi ya watu katikati, kwa sababu muundo wa 4-3-3 ni muundo ambao ideologically unategemea zaidi kupita kwenye maeneo ya katikati mwa uwanja kuliko kwenye mapana ya uwanja. Na huu ni muundo ambao obviously unakuja na ukiwa una idea pia ya possessive game kwamba tuumiliki mpira.
Tumiliki mpira.
Hasa angalia timu ambazo wametoka, kwa mfano Rejia amefundisha Mamelodi Sundowns ambao ndio ilikuwa kama klabu yake ya mwisho kufundisha akiwa kwenye eneo la technical bench akiwa kama msaidizi wa Miguel Cardoso pamoja na Makoba.
Msaidizi.
Mamelodi Sundowns wana idea hiyo. Yes, Komphela, Steve Komphela.
Komphela.
Mamelodi Sundowns wana idea hiyo kwamba tukae na mali, tucheze, tupite kwenye eneo la katikati. Ndio maana kwa mfano katikati walikuwa na kina Ribeiro ambaye anaanza kwenye mapana ya uwanja lakini muda wote tunamkuta katikati. Mwangalie mtu kama Marcelo Allende kwenye ile eneo, kina Teboho Mokoena, hao ndio wachezaji wa Mamelodi walikuwa wanacheza kwenye ile eneo. Kwa hiyo Yanga sasa hivi hata ukiangalia wao idea ya timu yao ndio iko hivyo hivyo. Tangu ameingia Miguel Gamondi alibadilisha kabisa idea ya Yanga kwamba Yanga ashambulie kwenye mapana ya uwanja, anashambulia kupitia katikati. Ndio maana si ajabu kwenye kikosi cha Young Africans kwenye ile 4-2-3-1 walikuwa wanacheza na viungo zaidi ya watano. Viungo wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye double pivot pamoja na viungo watatu ambao walikuwa wanacheza kwenye ile phase ya juu. Kuna muda walikuwa kama hawana mshambuliaji, kwa mfano msimu uliopita hawana mshambuliaji, Yanga alikuwa anacheza jumla na viungo 6. Kwa hiyo unajikuta kwamba idea ya Yanga iko hivyo, kucheza na viungo wengi. Kwa hiyo unakuja Romain Folz ametoka kwenye timu ambayo inacheza na viungo wengi. Idea ya kutumia muundo wa 4-3-3 Young Africans wanayo, kwa sababu msimu ulivyokuwa unatamatika walikuwa wanaenda kwenye muundo wa aina hiyo hiyo. Kwa hiyo wamemleta kocha ambaye anaendana ideologically na namna ambavyo Young Africans amekuwa akijitanabaisha kwenye siku za hivi karibuni. Kwa hiyo hiyo ndio base ya kuleta kocha. Siku zote unapotafuta kocha, kwanza tafuta kocha ambaye mnaendana naye. Baada ya hapo ndio kinakuja kigezo cha experience, kwa sababu kwa bahati nzuri sana dunia sasa hivi kuna makocha wengi ambao wamedhihirisha kwamba hawana experience kubwa, lakini the moment utampa kazi Anaenda kuifanya kazi kwa ufasaha. Tuzungumza mtu kama Xabi Alonso. Xabi anatoka Real Sociedad, timu ya vijana, anaenda Bayer Leverkusen, sasa hivi yuko Real Madrid.
Xabi Alonso.
Tuliona kazi aliyoifanya Bayer Leverkusen. Tusiende mbali, tuje tuzungumze.
Of course Vincent Kompany
Yes, Vincent Kompany ametoka Anderlecht, alianza Anderlecht kama mchezaji, akacheza Anderlecht, akawa kocha tena pale Anderlecht, akatoka Burnley, sasa hivi yuko Bayern Munich.
alienda Burnley, yuko Bayern. Hata nanilia Julian Nagelsmann alikuwa kocha mwenye umri mdogo ya.
Julian Nagelsmann, yeah. Yes, kocha mwenye umri mdogo anapewa Leipzig ile pale.
Nakumbuka pia story ya Ed Howe wakati yupo Bournemouth, alikuwa yupo kwenye 30 na kitu.
Bournemouth. Yes, alikuwa umri mdogo japo alishaanza kutengeneza ile headlines kubwa.
Yes, yeah.
Lakini tusiende mbali, tuzungumze mtu kama Simba Sports Club, mtu kama Fadlu Rahman Davids alipotoka timu za mwishoni mwa career yake kabla ya kuja Simba alitumia kama kocha msaidizi, lakini boom yule pale Simba kocha mkuu, angalia kitu alichokifanya Simba.
Kama kocha msaidizi.
Kwa hiyo ego ya experience kwenye soka la kisasa inaweza ikamata, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi unahitaji tu idea kwamba naleta kocha ambaye kichwani anafikiria nini, naleta kocha ambaye je anaendana na wachezaji ambao nao, naleta kocha ambaye je tunaweza nikamudu tukaishi naye vizuri, mwisho wa siku tukafanya kazi ambayo ikatukuka. Kwa hiyo kwa Romain Folz na Young Africans wameenda kutafutana, yani kama pair ambayo imekubali. Sasa kinachotakiwa ni hii pair sasa iende ikafanye kazi.
Kwenye ile eneo Nsadiki pamoja na Wakanda, labda tukisema tuangalie utofauti wa hii miaka minne ya Young Africans na ubora ambao wamekuwa nao, kwa sababu of course ukiangalia umri wake na eneo ambalo wamepita na bado kwenye CV utasema kwamba bado hajawa kocha mshindi, kwa maana kwamba kushinda ile yeye akiwa yupo front.
Yeah.
Amepita kwenye timu za taifa kama kocha msaidizi, umegusa hivyo baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafanya na FIFA, na tangu ameanza kuna time arudi pia kwao tena Ufaransa kwenda kufundisha. Ukitazama kwa miaka hivi karibuni, licha kwamba Young Africans walikuwa wanaijenga timu mpaka baadaye ikaja kakaa, lakini ukianza kwa Nabi misimu miwili ilikuwa ya mafanikio, lakini before pale Nabi tayari CV yake ilikuwa haina uchambuzi, si ndio?
Yeah. Yes.
Ya kabisa.
Ulikuwa ukija kwa Gamondi naye CV yake ilikuwa haina
Haina uchambuzi.
Haina uchambuzi. Yeah.
uchambuzi, sawa. Akaja Sead Ramovic naye pia kulikuwa hakuna uchambuzi mkubwa sana. Hamdi Miloud naye pia ulikuwa ukimwangalia hata ukiona alipotoka alikoenda kwamba huyu ni anajulikana.
Bonge la CV. Bonge la CV. Yes.
Lakini katika makocha hawa wa nne waliopita, kwa maana ukianza na labda eneo la Gamondi ukimtazama, si ndio?
Nabi,
Ukija kwa upande wa Nabi, ukija kwa Sidi, ukija kwa Hamdi, unaona kwamba inawezekana huyu saizi kwa miaka hii ya mafanikio ya Yanga
Sead Ramovic, Hamdi.
Yeah.
ndo kocha ambaye anakuja ana CV ya kawaida. Sajibu.
Yeah, na CV yake inafanana kabisa na Sead Ramovic. Kwa sababu Sid anakuja hapa ametoka TS Galaxy. Yeah, timu ndogo sana tu. Na inawezekana kabisa Roman yeye ndo akawa juu kidogo hata kuliko kwa Sid.
Kwa maana kwa idadi ya maeneo aliyopita.
Hata timu ambazo zimefundisha. Yani Sid ametoka TS Galaxy. Ilikuwa timu yake ya pili.
Ya pili.
Ni ndogo sana South Africa. Na msimu ambao alijitahidi msimu wa nyuma 22, 23, 23, 24 ambao alishika nafasi ya sita. Baada hapo mpaka anaondoka timu iko ipo chini. Lakini sasa huyu ukimwangalia kapita Horoya, kapita Amazulu, kapita Marumo Gallants, na hiyo kudumu timu ya taifa ya Uganda makocha msaidizi, Pyramids, Mamelodi Sundowns, CV yake yeye ni kubwa kuliko Sid.
Kama kocha msaidizi. Pyramids, yeah. Yeah, of course kwa Sidi, yeah, kwa Sidi ni kubwa. Kwa idadi ya timu pia.
Kwa hiyo kwa idadi ya timu ambazo anazofundisha na pia kusimama yeye mwenyewe front kama kocha mkuu bado anamzidi Slamovic kwenye eneo kubwa sana. Sasa moja ya kitu ambacho kipo hivi sasa kwa timu nyingi, tena sio issue ya experience sana, bali unaangalia kocha ambaye wewe una mudu kwa maana ya kifedha, uwezo wako wa kiuchumi, lakini pia una focus kitu gani. Kwa mfano Ahly walimfuta kazi Marcel Koller juzi kati tu hapo baada ya kutolewa na Mamelodi kwenye hatua ya robo
Marcel Koller.
Nusu
finali, nusu
Ilikuwa nusu finali ya
finali.
finali, yes, ya CAF Champions League.
klabu bingwa.
Walikuwa wanataja makocha wengi wakubwa wakubwa, mpaka wengine mmoja nimemsahau, lakini ashafundisha, yes, Borussia Dortmund.
Marco Rose, Borussia Dortmund. Yeah, Leipzig.
Marco Rose.
Yule Ahly kifedha walikuwa na muda, lakini sasa vipi kwenye eneo la kuendana kifalsafa, lakini pia uwezo wake kuwatambua mazingira ya Kiafrika ikoje, wakaenda kumchukua Jose Rivero kutoka Orlando Pirates ambaye kwa CV ni mdogo sana kwa Marco Rose. Kwa hiyo kuna wakati pia unaangalia mtu ambaye unamuweza kwanza kiuchumi, lakini pia mnaweza mkaendana kwenye falsafa ya kiuchezaji na uwezo kuishi naye. Kwa hiyo kwa Yanga uwezo wa kiuchumi kumchukua Rulani Mokwena inawezekana ni mbali sana. Sio Pitso Mosimane huko ni mbali sana. Lakini kuna huyu ambaye ukimwangalia kwenye falsafa ya kiuchezaji unaona kabisa mna match.
Wanaamini wataendelea naye.
Mfano kocha ambaye ameitengeneza Yanga, nasema ameibadilisha Yanga kiuchezaji mpaka tulipofika msimu uliopita alikuwa ni Gamondi. Gamondi amepita Mamelodi Sundowns.
Na hata ukiangalia staili ya kiuchezaji ambayo kuja nao Yanga, kama mnamiliki mpira kwa muda mrefu lakini unakuwa unashambulia kwa speed, alitoka nao Mamelodi Sundowns.
Umecheza kwa speed ya.
Huyu Romain Folz pia msimu wake wa mwisho ametoka kule kule Mamelodi Sundowns.
Anatoka pale.
Kwa kifalsafa unakuwa hutoki mbali sana na makocha waliopita, unaendelea kuishi pale pale. Lakini kikubwa zaidi, kocha yoyote ili aweze kufanya vizuri, kuna msingi ambao inabidi utengeneze, na huo msingi ni kuwa na wachezaji wengi wazuri, kitu ambacho Yanga mpaka hivi sasa wameweza kufanikiwa kwamba wapo na timu ambayo ni nzuri.
On.
Kwa hiyo kocha hata kama akija ana CV ndogo, lakini ile mradi kichwani yuko smart, ni mzuri kiufundi, anaweza akaishi nayo. Kwa hiyo mimi sioni issue sana kwenye eneo la CV, kwa sababu CV yake pia sio ndogo.
Sio.
Lakini ambacho mimi nakiangalia sana ni uwezo wa Yanga kiuchumi, kwamba ni mtu ambao wanaweza wakaenda naye, lakini cha pili pia ni kuendana kifalsafa na timu ambayo wapo nayo hivi sasa. Kwa sababu inawezekana ukamleta kocha mwingine ambaye yeye anatamani kuwa na wachezaji wengi ambao ni mawinga asilia ambao wanapita sana pembeni. Maana yake ingemlazimu tena Yanga aingie sokoni aanze kutafuta watu wengine ambao wanacheza maeneo hayo, maana kina Pacome, kina Max tena wakose nafasi. Lakini kumleta kocha ambaye anaweza akaaccommodate kundi la wachezaji ambao wapo nao, maana ni faida nyingine ambayo Yanga anaifanya.
Unfair.
Kwa hiyo ni somo tu kwamba wakati mwingine inawezekana mtaa ukawa umekariri kwamba ili kocha aonekane ni mzuri basi CV yake imeshiba.
Na kwa hiyo unachozungumza Sajigwa, maana yake kwamba ambacho unakiona ni kwamba hii kombo ina Yanga ana mazingira mazuri yote, eneo ambalo unaamini kwa kocha timu alizopita na ambacho anacho, unaamini kwamba mazingira hayatakuja kumkaba, kwa sababu kuna time ilikuwa ni wiki mbili nyuma tulizungumza mazingira ambayo alikuwa nayo Simba msimu ule wa nyuma, afu akaja Benchika.
Yes. Yeah. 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 Bench.
Kwa hiyo Benchika akawa kule, alafu timu
Yeah. Wachezaji
Simba kwa
ipo huku, wakawa wanashindwa kukutana katikati.
wako huku.
Kwa hiyo naamini mazingira yana accommodate wote kuweza kutoa kitu kizuri kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Tukitazama tunaweza kusema kwenye records za soka la Tanzania kwa miaka ya karibuni, mfano mzuri itakuwa inapatikana Simba. Wa kumbuka Sven Vandenbroeck
Steven, yeah.
Yeah.
hakuwa na CV
Wasi vikubwa.
CV kubwa.
kubwa kwa kiasi hicho baada ya kushinda na Kameruni na Hugo Broos akiwa msaidizi kaenda Zambia, ndio Simba.
Na Sven ametoka, alishinda Cameroon AFCON akiwa kama msaidizi, akatoka pale akaenda Zambia ambako Zambia hakudumu sana, Simba.
Akaja hapa akaonyesha kitu cha tofauti. The same pia kwa upande wa Fadlu, ingawa yeye hajashinda makombe, lakini kuna utofauti unauona kwamba unamuona kocha
Kuna ule utofauti wa kiuchezaji umeuona, yes. Yaani ukiongelea Simba hapo walipofika, uwezo ukamtaja Mo, uwezo ukamtaja Mangungu, utamtaja kwanza Fadlu kwa sababu kwa namna ambavyo alifanikiwa kuitengeneza timu.
Alionyesha
Yaani na ndo mpira wa kisasa ulivyo. Yaani mpira wa sasa hivi ni kocha wako unayemleta anakuja kuingiza nini kwenye hiyo timu.
timu
Kwa bahati nzuri sana tukibaki kwenye hii issue ya Romain Folz, Roman hata aje na idea tofauti. Anaenda kwenye timu ambayo imeaccommodate wachezaji ambao ni species za kucheza miundo tofauti tofauti. Angalia kwa mfano tukirudi kwenye system aliyokuwa anatumia Sead Ramovic. Sead alikuwa anatumia mapana ya uwanja. Sead alikuwa anataka timu ishambulie kwenye mapana ya uwanja. Ndio maana ulikuwa ukiangalia kina Pacome alikuwa anacheza kama mawinga kabisa kwenye timu ya Sead Ramovic.
yeah.
Timu inacheza kwenye mapana. Yanga walijiaccommodate kwenye muundo wa Sead, wakacheza wakafanikiwa. Alirudisha Yanga kwenye morali yake, alirudisha Yanga, tunakumbuka Yanga kaanza kushinda zile 6 5 5 zikaanza kurudi pale. Lakini ameondoka Sead katikati hapo, amekuja Hamdi Miloud. Hamdi akasema mimi nataka turudi kwenye muundo wetu ule wa kawaida, tukae sana na mpira, tupossess mpira kwanza, tutamshambulia mpinzani only when necessary.
Na mpira ya
Yanga akawa na uwezo kwa sababu eneo la katikati alikuwa na wachezaji ambao wana uwezo wa kumiliki mpira na wakawa wanaweza kumshambulia mpinzani vile ambavyo wao wanataka na pale ambapo tu wao wanataka. Kwa hiyo anakuja Romain Folz, the moment yeye atakuwa na idea kwamba okay, nataka nitumie mapana ya uwanja, atakutana na wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye mapana ya uwanja. Akija akisema nataka tushambulie kwenye transition, Yanga the best team kushambulia kwenye transition. Akija akisema nataka tushambulie kwa kumiliki zaidi mpira, na wachezaji wa kufanya hivyo. Akisema sasa hebu turudi twende tukashambulie kwenye counter attacks, ana wachezaji wa kufanya hivyo. So I think ni mwalimu ambaye timu anayeenda imeaccommodate wachezaji ambao sasa ni yeye binafsi kusema bwana, mimi nataka nitumie muundo fulani. Hao wachezaji wote anao. Akitaka watu wa kudribble wapo, akitaka watu wa kupiga pasi ndefu wapo, akitaka watu wa kupiga pasi fupi wapo, akitaka watu wa kukimbia tu kwenye maeneo anao, akitaka magolgeta kwenye timu anao. Ameongezewa sasa hivi tena mwingine Andy Boyeli. So I think ni yeye sasa namna gani ambavyo atazitumia rasilimali alizozikuta kwenye kikosi cha Young Africa.
alizonazo. Yes, mazingira ya Young Africans namna ambavyo yalivyo na kocha Romain Folz yanaonekana yanaendana hivyo, kombo yao bado wadau wanaamini itaweza kutoa kitu kizuri au mwendelezo kuendelea kuwa pale pale. Kumbuka Young Africans wao balaa walilonalo ni kuendelea kutetea ubingwa wa nyumbani Tanzania bara, lakini kama ambavyo tulimsikia Ali Kamwe akizungumza kwamba pia usajili ambao wanaufanya saizi una focus kwenda kushindana kwenye level ya Afrika na akasema level za kina Mamelodi ambako Folz ndo katoka.
Mamelodi.
Haya, tutakwenda kuona namna ambavyo kocha kwa sababu kocha kuna eneo atadaiwa, kwa sababu kuna stage Ambazo unaenda kucheza, inawezekana labda historia ya klabu, labda na kundi la wachezaji ulionao, unajikuta unamtegemea kocha.
Kwa
Yani unakuwa yani kwamba hii mechi ni ya kocha.
ni ya kocha.
Yani kocha wewe, lakini kuna ile time
Yaani mfano mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger ile ya Benjamin.
ya MC out.
Yaani ni mechi ambayo unaambia kocha hii ni yako. Ndio tutengenezee muundo wa kushinda.
Fadlu Davids na hichi kikosi chake cha Simba mpaka anacheza fainali. Uongo dhambi. Pale unataja kocha, unataja na viongozi.
Kuna muda Simba ilikuwa anacheza objective football tu, kwamba nakupa matokeo, tutacheza vizuri baadaye, tutafute kwanza matokeo.
Ni matokeo tu. Tunacheza kimkakati.
Kwa mfano game ya Stellenbosch ile Zanzibar, tupate kwanza matokeo, hayo mengine yatakuja.
Stellenbosch ya Zanzibar.
Stellenbosch away, tulinde tulichonacho, hayo mengine yatakuja tu baadaye.
Nacho. Na hata unajua ukosoaji mkubwa wa Simba msimu huu, kwa sababu kwenye football kuna vitu viwili, Wakanda amesoma coaching. Kwenye eneo la wazi la kwanza, kama unaongea na mtu wa kawaida, kuna ufundi na kuna mbinu.
Yeah. Na mbinu.
Yeah.
Ufundi ni ule ambao Nsajigwa mchezaji anao.
Yeah.
Mwalimu atakavyoingiza vitu vyake, mbinu zake, wewe unakuwa unatuongezea ufundi wako aidha kwenye kulinda mali, kwenye kufanya nini.
Yeah. Ufundi. Yeah.
Sasa watu walikuwa wanalalamika kwa sababu kwa upande wa Simba ufundi ulikuwa huonekani, kwamba tunashinda tu lakini hatuenjoy.
Fundi mdogo.
Sasa muda mwingi tulikuwa tunaona
Maichezi.
Yeah.
mbinu, yani namna ambavyo mwalimu amesema leo twende tukacheze. Kwa hiyo unaona tu timu inacheza, inashinda, inaenda mpaka finali.
Ila, yeah.
Lakini ukisema ufanye assessment, time ambayo walienjoy football unakuta ni kwa uchache, kwa sababu
Yeah.
Chache sana.
unakuta kuna eneo mwalimu aliangalia, nikisema nitegemee ufundi wa wachezaji wanaweza wasinibebe.
Na sana sana Simba alianza kuanza kuenjoy mpira alipokuja Elie Mpanzu kwenye timu. Yaani alipomsajili Elie Mpanzu kidogo zile na wanao aliokuwa nazo kidogo Simba ndo akaanza kuenjoy mpira.
Anao. Yeah.
Lakini ile raundi ya kwanza Simba ilikuwa ni tushinde kwanza, hayo mengine yatakuja baadaye.
Twende baba. Objective tu. Mpigia ua ataona namna ya kufanya. Tunarejea.